Asifiwe. Amina. Kwa jina naitwa Godfrey Mwalongo, ni mtumishi wa Mungu anayepatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kuleta somo linahusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake Biblia? Ndoto ni lango, ni lango kama malango mengine ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumuokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto, Mungu anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine. Ndoto, Mungu anakuonya hata mambo yatakayowapata wengine baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe, waombee na wengine. Leo tunajifunza somo linalohusu ndoto. Ukiota ndoto unauziwa nyama nguruwe, unakula nyama ya nguruwe au unanunua nyama nguruwe. Pia ukiota ndoto unakula nyama ya kuku, unauziwa nyama ya kuku au unanunua nyama ya kuku. Pia ukiota ndoto unakula nyama ya mbuzi, unauziwa nyama ya mbuzi au unanunua nyama ya mbuzi. Pia ukiota ndoto unakula nyama ya kondoo, unauziwa nyama kondoo, unanunua nyama kondoo. Tuanze, ukiota ndoto unauziwa nyama ya nguruwe, unakula nyama nguruwe. Mungu anakutahadharisha uwe na tahadhari, unaingiziwa roho ya maneno, roho ya vitu matukano najisi, vitu najisi, roho ya makufuru, kuwa mtu wa makufuru, na roho ya kuwa na najisi, matusi na matukano, maneno usiyoyapenda, maneno usiyoyapenda. Nguruwe, roho ya kuingiziwa uasi, roho ya uasi. Mungu anakutahadharisha, unaingiziwa roho ya uasi, kufuata njia zako mwenyewe, kufuata pia fikra zako mwenyewe, roho ya uchokozi, roho ya uchokozi na ibada za makaburi na matambiko, ibada za makaburi na matambiko. Huyo nguruwe niliyokuambia, nguruwe. Ukiota ndoto unamuona kuku, kuku kukataa, roho ya kukataa kuonywa, roho ya kukataa kukusanywa, kusikiliza, enye kuingia gharama, enye kuingia magomvi yatakaye kusababishia gharama, enye kuingia magomvi yenye kusababishia gharama. Huyo kuku unayemwona. Mbuzi, mbuzi unaingiziwa roho isiyotii, ya uasi, isiyo na utii, isiyopenda kutulia, yenye miguu isiyofuata njia zilizo sawa, njia za utiifu. Kondoo, roho ya kondoo, unaingiziwa roho ya unyenyekevu, unyenyekevu, upole, upole na kutii, upole na kutii, upole na kutii. Kondoo. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 65 kuanzia ule mstari wa kwanza, Biblia inasemaje? Isaya 65 kuanzia ule mstari wa kwanza, Biblia inasemaje? Tunaanza kuhusu nguruwe, kuhusu nguruwe. Mwenyezi Mungu asema, nilikuwa tayari kujionesha kwao wasioniulizia habari zangu, nilikuwa tayari kuwapokea wale wasionitafuta. Nililiambia taifa ambalo halikuniomba kwa jina langu, nipo hapa, nipo hapa. Mchana kutwa niliwanyoshea mikono, mchana kutwa niliwanyoshea mikono watu waasi. Nguruwe, roho ya uasi nimekwambia, watu waasi, watu waasi wenye kufuata fikra zao wenyewe, watu ambao hufuata njia zisizo sawa. Nguruwe, watu ambao hufuata fikra zao wenyewe ni watu ambao daima hunichokoza, roho za kichokozi hunichokoza wazi wazi, hutambikia miungu yao katika bustani na kuifukizia ubani juu ya matofali. Huketi makaburini, ibada za makaburi na miungu, huketi makaburini na kukaa mafichoni usiku, kula nyama ya nguruwe na mchuzi wa wanyama najisi, na mchuzi wa nyama najisi. Ukiendelea anasema huambia, akitoka kula nyama nguruwe makaburini na mchuzi wa nyama najisi, huambia wale wanaokutana nao, kaeni mbali, roho ya kufuru na makufuru, kaeni mbali nami msinikaribie, kwani mimi ni mtakatifu. Watu hao wananikasirisha mno. Mwenyezi Mungu anasema hasira yangu ni kama moto usiozimika, hasira yangu ni kama moto usiozimika. Wakitoka makaburini wanaanza kusema usimkaribie, yeye ni mtakatifu, ameshafanya ibada, ameshafanya ibada, ameshamuomba Mwenyezi Mungu, ameshamuomba Mungu wake, ameshaomba toba, ameshaomba kwa Mungu wake, amejiunganisha na Mungu wake, usimguse, yeye ni mtakatifu. Kula nyama nguruwe, roho ya unajisi na uchokozi kwa Mwenyezi Mungu. Ukiendelea ukisoma katika kitabu Kumuona Kuku, kitabu cha Mathayo 23:37, Mathayo 23:37, 37, Biblia inasemaje? Yerusalemu, huyo kuku, Yerusalemu, tumetoka kwenye nguruwe. Yerusalemu, wewe Yerusalemu, uwauae manabii na kuwapiga mawe wale waliotumwa kwako, mawe gari kuingia magomvi yatakaye kusababishia hasara au gharama. Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Mara ngapi, mara ngapi nimejaribu kuwakusanya watoto wako kama vile kuku anavyokusanya vifaranga vyake chini ya mbawa zake, lakini hukutaka, ulikataa. Yenye kutaka magomvi isiyotaka kutulizwa, yenye kutaka magomvi yatakaye mgharimu, yatakaye kugharimu. Kuku kimuona kuku unalishwa haya bana. Haya basi, nyumba yako itaachwa mahame ukiwa na kuambia hutaniona tena mpaka wakati utakaposema amebarikiwa huyo ajaye.
Kwa jina la Bwana, ajaye kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ukiendelea kitabu cha Mathayo 25:31, Mathayo 25:31, Biblia inasemaje kuhusu mbuzi na kondoo, mbuzi na kondoo, mbuzi na kondoo, 23:37, 23:37, Biblia inasemaje? Wakati mwana wa mtu atakapokuja wakati wa mwisho katika utukufu wake na wamalaika wote wakiwa pamoja naye, hapo ataketi juu ya kiti chake cha enzi kitukufu. Hapo ataketi juu ya kiti chake cha enzi kitukufu. Mataifa yote yatakusanyika mbele yake, naye atawatenganisha watu kama mchungaji awatenganishavyo kondoo na mbuzi. Nimekwambia nyama ya mbuzi au nyama ya kondoo. Anavyotenganisha kondoo na mbuzi, ataweka kondoo upande wake wa kulia na mbuzi upande wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walio upande wake wa kulia au kondoo, njooni enyi mliobarikiwa na Baba yangu, pokeeni baraka, pokeeni ufalme mliotayarishiwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Nimekuambia mbuzi ni roho ya kutokutii, roho ya uasi na kutokutii, yenye kufuata isiyofuata njia zilizo sawa, njia zilizo sawa. Kondoo ni roho ya unyenyekevu na utii na upole na utii, yenye kufuata njia zilizo sawa. Ukiona pia unachunga mbuzi, Mungu anakujulisha kwamba unaongoza watu wasio waasi, wasiotii, wasiotaka kukutii na hawatakaa kukutii. Mbuzi, ukiona unachunga mbuzi, ukiona unachunga kondoo, unaongoza kondoo, unaongoza watu. Mungu anakuambia unaweza kuongoza watu watakao kutii, watu ambao wanyenyekevu na wapole na wasikivu. Ukiona ndoto unachunga nguruwe, unaota ndoto unachunga nguruwe, unaongoza watu waasi wanaofuata fikra zao wenyewe, wanaofuata njia zao wenyewe, wachokozi na wanaofuata ibada za matambiko na makaburi, kukuhusisha na wewe, ibada za matambiko na makaburi. Ukiota ndoto unachunga kuku au unafukuza kuku, unapambana na roho ya kukataa maneno maneno, ugomvi na kutokukusanywa au kuonywa. Asante kwa kunisikiliza. Hujachelewa bado, ukimkiri Yesu kinywa chako kwa Bwana ni Bwana na Mwokozi maisha yako, utaokoka na hizo roho zote. Asante kwa kunisikiza. Omba rehema, omba toba. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akijalia, usiache kusubscribe. Bonyeza kitufe cha kengele, subscribe ili Mungu alijulisha upate kujua muda sahihi na wakati sahihi Mungu anapata kuonya mambo yale upate kutubu. Mungu ni Mungu wa muda, anaenda na muda kuliko wanadamu wote unavyofikiria wewe. Kwa hiyo akikuonyesha haya, anataka uombe rehema, uombe toba ili mbeleni yasikukute mabaya, yakukute mema yake Mwenyezi Mungu. Asante kunisikiza. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akijalia, na wakati mwema. Amen.